Niko poa, ishu vipi?
Fresh. Jina lako halisi kabisa unaitwa?
Mimi naitwa Karim Selman.
Na jina la Chiba lilikujaje?
Bwana, jina la Chiba limekuja kutokana na ndugu zangu Yamoto Band wamenipa jina la Chiba.
Unafahamu ni kwa nini wamekuita Chiba?
Bwana, yani naweza nikafahamu pande nisifahamu.
Unafahamu vipi?
Yani naweza yani nikasema Chiba si yani Kigulu. Chiba ni Kigulu. Ila mimi kifupi naweza kwamba Chiba ni Kigulu ambalo katika mguu.
Okay.
Okay.
Hivi matatizo yako ni ulizaliwa hivyo au ulipata ajali?
Amna, sikuzaliwa hivi, sema nilipata matatizo kidogo, nilipata ajali. Niligongwa na gari. Baada ya kugongwa na gari ndio matatizo yakanitokea mpaka muda huu niko hivi. Nilikuwa mzima kama wewe unavyojiona.
Na gari lilikugongea?
Alinigongea pale mkoa wa Lindi.
Nyumbani kabisa.
Nyumbani kabisa pale nyumbani.
Nyumba.
Mkoani kunyumba. Ai bwana, mimi yani ilikuwa kama yani sema kama ilikuwa kama surprise fulani, nilikuwa nimeenda ili walikuja Robeni pale mkoa. Nikawa kama surprise fulani hivi nikaenda kuyafanya yangu pale. Ila namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu mkubwa. Bwafela akaniona na kweli akasema nataka nifanye kazi na wewe. Na kweli mimi sikutupa moyo, nikasema kwamba sawa, haina tabu, tutafanya kazi. Na kweli Mwenyezi Mungu amejalia mpaka sasa hivi niko Yamoto Band. Namshukuru Mungu. Na namshukuru wote Bwafela nani. Ndugu zangu akina Slay, Malomboso, Beka, Enoki. Nawashukuru wote.
Tangu ukiwa mzima au ulianza kucheza baada ya
Bwana, mimi nilikuwa na dansi tokea muda niko na miguu yangu miwili. Nilikuwa na dansi. Ila kwamba nilivyopata majanga matatizo, ila washikaji zangu wakawa wananipa usia kwamba usiache kudansi, endelea. Nikamwambia poa, baridi, kipaji ni kipaji. Nikawa naendelea kudansi. Ugumu mwanzo kabisa ni katika mguu, nilipata ugumu kifupi. Nilipata ugumu. Ugumu wake ulikuja sehemu moja, kusimama na mguu mmoja kama hivyo. Yaani kusimama muda nusu saa, saa nzima kusimama, nikawa nanijia ugumu. Kwa nikaona bora nifanye mazoezi, nikawa nafanya mazoezi mpaka nikajua control, nafanya nini, nifanye hivi, nifanye hivi. Mpaka sasa hivi unavyoniona nasimama na mguu mmoja, hata saa nzima nasimama. Nafanya show na nacheza. Naweza nikakwambia kwamba ushauri wangu kifupi, make ulemavu sio ndio mwisho wa maisha. Yaani ulemavu isiwe ndio sababu ya kuomba. Sisi ambapo tunaweza tukajituma walemavu. Afu wananchi wanakuja wanatusupport. Wananchi binadamu zetu, hata wenye miguu miwili, basi sisi tukifanya kitu ambacho kinakuja kinasapotiwa na wananchi. Na wananchi nao tukifanya kitu sisi walemavu na wanakipokea kwa mikono yao miwili. Kwa kishakipokea, au kila mtu anakuwa na mwenzie, anajua wane kuna hivi na hivi, kilema umeona Chiba, kuna kilema mmoja hivi kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kweli inakuwa support kubwa sana kwa sisi walemavu. Ila mtu mwingine anakaa barabarani anaomba anafanya nini? Sio ni kifupi, mimi sometimes najisikiaga vibaya sometimes. Anajisikia vibaya maana mwenyewe nimpata ulemavu kama hivi mnikuta, ila bado nikawa nakangamana kama hivi unavyoniona. Nafanya kazi, nafanya hivi, kuna huku naenda, nafanya hivi pilika pilika zangu. Kwa hiyo nawashauri kwamba walemavu wenzangu wasiendelee kuomba. Wanaweza kufanya kitu na wananchi na jamii vile vile akakubali. Chembe chembe ninazo. Chembe chembe mnazo. Mkubwa akaniambia nifanye nianze mazoezi ya kuimba na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafanya mazoezi. Nafanya mazoezi ya kuimba. Inshallah kitu kizuri kinakuja.
Tutakusikia katika moja ya ngoma za Yamoto au tutakusikia wewe kama wewe?
Sijui nitapangiwa vipi. Atapanga mkubwa ndivyo itavyokuwa.
Cha mwisho cha kusema.
Cha kusema tu kwamba wananchi wangu waendelee kunipa moyo, kunisupport kama ilivyokuwa. Waendelee kunisupport na vitu vizuri bado vingine vinakuja. Na usisahau kwamba vijana wangu Yamoto Band na mimi pia niko katika kundi Yamoto Band. Vitu vizuri vingi vinakuja mbele. Okay.
Asante kwa sana.
Nashukuru.